Mtaa kwa mtaa na mkono wa Idi. Hii ni Bahrul Maarifa Online TV.
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa Bahrul Maarifa Online TV. Kama tu ada yetu, leo tupo mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, katika kuangalia jambo hili la mkono wa Idi. Je, ni vipi mkono wa Idi una perform katika watu ambao wamebahatika kuipata mkono wa Idi? Twende mimi na wewe. Ni mimi host wako Abubakari Umar. Nyuma ya kamera nipo na ndugu yangu director Amadi. Twende mimi na wewe nyumba kwa nyumba. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Bahrul Maarifa, kama kawaida siku hii ya leo tumekuja kumtembelea mmoja kati ya watu waliopata mkono wa Idi ili kupata kufahamu ni nini au ni kitu gani mkono wa Idi imemsaidia. Naam mzee wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Leo mtaa kwa mtaa tumeamua tukutembelee kuja kukuuliza, maana yake ni mmoja kati ya watu ambao walipita katika kununua hii kitu mkono wa Idi. Je, mkono wa Idi unaionaje?
Yaani mkono wa Idi nashukuru sana yani kwa kuipata hii dawa.
Ndio.
Kwanza imesaidia kiasi cha kutosha sana.
Naam.
Na pili napenda yani kuwaambia kwamba msiwe na wasiwasi ya kutumia hii dawa, yani ni moja inasaidia vibaya sana katika matumizi.
Ndio. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia baba yetu hapa, yeye ni mmoja kati ya wale waliotumia mkono wa Idi. Yeye ndio anatuambia, sio mimi wala mwandaaji wa hii mkono wa Idi, ni yeye ambaye mtumizi ametumia mkono wa Idi. Anakuambia mkono wa Idi si kitu cha kukiacha. Jitahidi ndugu mtazamaji, ndugu yangu wa Kiislamu na usiyekuwa Muislamu, kutafuta mkono wa Idi kwa kuwa unarudisha heshima ndani ya nyumba yako. Ehe, mzee wangu, sasa hivi unaniambiaje kuhusiana tangu ulipoanza kutumia mkono wa Idi na hapo nyuma kabla hujaanza kutumia mkono wa Idi?
Yaani sasa hivi kutokana na nilipoanza kuitumia hii dawa mkono wa Idi, nashukuru ndani ya nyumba yangu napata heshima mzuri tu na mambo mengine yote yanakaa sawa baada ya kuitumia hii dawa, tofauti na kiwango kilichopita.
Ndio. Naam. Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini sasa hivi yani nashukuru vibaya mno kufikia hatua hii.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya waliotumia mkono wa Idi. Ametupa ushahidi wake. Mimi na wewe, mimi sitokuacha hapa, nitakwenda nawe bega kwa bega kwa mmoja baada ya mmoja. Naam dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Hawa au unaweza kuniita Mama Faisal.
Mama Faisal. Napenda nikuite Mama Faisal.
Sawa vizuri.
Ni sawa eh? Ehe, je, wewe mwenzangu unauzungumziaje mkono wa Idi?
Mimi naizungumzia mkono wa Idi, yani naizungumzia tu vizuri kwa sababu mwanzo nilikuwa napata tabu, yani hada zangu zenyewe haziendi vizuri, yani sina mpangilio wa siku zangu zinaenda ovyo ovyo.
Ndio. Ndio. Naam.
Alafu pili nikiwa nikikutana na mtu wangu kipindi cha tendo la ndoa nakuwa nasikia maumivu makali sana.
Naam.
Yani maumivu makali, yani mpaka anajisikia vibaya.
Astaghfirullah.
Kwa hiyo kuna siku nilikutana na rafiki yangu naye pia ana tatizo hilo hilo.
Ndio.
Ndo tukasikia kwamba kwa Shehe Yusuf, kwamba Yusuf Diwani, kwamba kuna dawa ambazo zinasaidia ambayo ndo hii.
Yusuf Diwani. Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo kipindi ambacho nimeanza kuitumia dawa hii, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri, siku zangu zinaenda sawa. Alafu pia na kuhusu maumivu, na kipindi ambacho nachofanya tendo la ndoa, naona sasa hivi sisikii tena maumivu.
Naam. Yeye mwenyewe kwa kinywa chake anakiri baada ya kutumia mkono wa Idi mabadiliko aliyoyaona baada alikuwa akikutana na mtu wake anasikia maumivu, hedhi zake zilikuwa haziendi sawa, lakini baada ya kutumia mkono wa Idi kuna mabadiliko fulani ameyaona. Ehe, baada ya mabadiliko sasa hivi unasemaje?
Yani sasa hivi yani naendelea vizuri, maumivu sisikii, siku zangu yani zinaenda sawa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo mimi ni dawa nilichukua nusu sijamalizia. Kwa hiyo na imani nikimaliza dozi mambo yangu yataenda sawa, yatakwisha kabisa.
Ndio. Ndio. Yatakwisha. Naam, sasa je, unawashauri vipi watu ambao hawakubahatika kupata mkono wa Idi?
Yani nawashauri kwamba waitafute mkono wa Idi. Kama wana matatizo kama tatizo nilokuwa nalo mimi nahisi litakwisha. Kwa hiyo ninachowaomba waitafute tu dawa watumie. Mungu atawajalia watapona kama nilivyopona mimi.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama jinsi ulivyomsikia ndugu yetu hapa Dahawa au Mama Faisal anakwambia kama ukubahatika kuipata mkono wa Idi, basi jitahidi kwa hali na mali kuipata mkono wa Idi, matatizo yako yatakuwa yamekwisha.
Faisal.
Matatizo ya maumivu, matatizo ya ada yatakuwa yamekwisha. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bahrul Maarifa Online TV, kama jinsi ulivyojionea Watu waliotoa ushuhuda juu ya mkono wa Idi. Ni nini mkono wa Idi? Mpaka hapa tunaendea mwisho wa kipindi chetu hichi cha Mtaa kwa Mtaa. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Ila usisahau kusubscribe, comment na kushare channel yetu hii. Ukizihitaji dawa hizi za mkono wa Idi, piga namba za simu unazoziona chini ya skrini yako hapo. Utawasiliana na mwenyewe Sheikh Yusuf wa Diwani. Ogopa matapeli. Na mkono wa Idi hakuna pahara pengine popote unapopatikana zaidi ya kwa Sheikh Yusuf Diwani wa Mshindo peke yake. Stay on twin. Bye bye for now.